A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, ambapo tupo katika mwendelezo wa kubainisha aina za madda, na tulisimamia katika kuangalia almaddu lazim almuthaqalu alkalimi. Leo inshallah tutaendelea na swali lingine ambapo tutakuwa tunazungumzia almaddu allazim almukhaffafu alkalimi. Kwa kama kawaida tunasoma kitabu chetu cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami Tajwid. Kwa tunasoma swali na jawabu na kufafanua kilichomo katika haya maswali na jawabu. Kwa hiyo swali letu la mwanzo linasema, ma huwa almaddu lazimu almukhaffafu alkalimiyu? Ma huwa almaddu lazimu, ni ipi mada lazima, almukhaffafu alkalimiyu, ambayo imefanywa neno lake kuwa ni lepesi. Almukhaffafu lilofanywa hafifu, alkalimiyu neno, yani maanake neno lake si zito. Yani hii mada ina tofauti na mada ambayo tuliangalia almuthaqqalu kalimi. Tayeb, ama hii ni mukhaffafu, lile neno limefanywa kuwa lepesi katika utamkaji wake, limekuwa si zito, si lenye kukazwa au lenye kuleta uzito kama ilivyokuwa katika almadu allazimu almuthaqqalu alkalimi. Kwa nasema ma huwa almaddu lazimu, ni ipi mada lazimu, almukhaffafu alkalimiyu, iliyokhafifishwa kineno, iliyofanywa nyepesi kineno. Ma huwa almaddu, ni ipi hiyo mada, allazimu ya lazim, almukhaffafu iliyofanywa nyepesi, alkalimi ya neno. Anasema jawab, huwa an yakuna, ni kule kuwepo, baada harfi almaddi, baada ya herufi ya madda, harfun sakinun, kuna herufi yenye kuwa na sakina. Yani maana imekuja kwanza herufi ya madda, kisha baada ya herufi ya madda ikaja herufi nyingine ilikuwa ni sakina katika neno moja. Anasema huwa an yakuna, ni kule kuwepo, baada harfi almaddi, baada ya herufi ya madda, harfun sakinun, ikawepo herufi yenye kuwa na sakina mbele yake. Nahau, mfano katika neno alana. Alana, ukiangalia kwanza kuna a ambayo kuna madda, kisha baada hapo kuna lamu yenye kuna sakna, kwa hiyo ni alana. Kwa hiyo kuna a harufi ya madda, kisha l lamu yenye kuna sakna mbele yake imekuja. Kwa hiyo ni kule kuwepo baada ya herufi ya madda ikaja herufi nyingine yenye kuwa na sakna. Hii ndio inaitwa almaddu lazimu almukhaffafu alkalmi. Fi mawdhi'aini min Yunus, na hii mada ipo katika sehemu mbili tu katika suratu Yunus. Katika Qur'ani nzima mada hii almukhaffafu alkalmi inapatikana katika aya mbili na zote zipo katika sura moja, surati Yunus. Aya kuanzia aya ya 51 na aya ya 91 ndio utakuta kuna alana alan. Tayib, huwa an yakuna, ni kule kuwepo, baada harfi almaddi, baada ya herufi ya madda, harfun sakinun, herufi yenye kuwa na sakna, herufi yenye kuwa na sakna. Maana imeanza herufi ya madda, kisha baada yake ikaja herufi yenye kuwa na sakna. Hii ndio inaitwa maddu allazimu almukhaffafu alkalmi. Nahau, mfano al al a, kuna kuvuta hapa alif ya madda a, kisha l l, kuna lamu yenye sakna al al ana al an. Swali linalofuata nasema ma miqdaru maddihi, ma miqdaru maddihi, ni kipi kiwango cha kuvuta kwake, kama kinavutwa haraka ngapi? Maana hii maddu lazim almukhaffafu kalmi inavutwa haraka ngapi? Ma miqdaru maddihi, ni kipi kiwango cha uvutaji wake? Aljawab, miqdaru maddihi, kiwango cha uvutaji wake, thalathu alifatin, inavutwa kwa alifu tatu, bisiti harakatin, ambayo ni sawasawa na haraka sita. Inavutwa haraka sita. Alana, Al-an, al, al-an, unavuta haraka sita. Nadhani namna gani utapata haraka, utajua haraka moja kwa vipi, haraka tulielezea katika darasa lililopita, lakini hivi hivi inategemea katika usikilizaji wako wa mara nyingi katika wasomaji wa Qur'ani na kujaribu kuwafuata katika uvutaji wao ili uweze kuzoea katika hivi viwango vya uvutaji. Kama nilivyosema, viwango vya uvutaji huu, hii miqdar haraka mbili, haraka tatu, haraka nne, inategemea na ule uzoefu wa usomaji wa mtu. Hakuna kipimo kilichokuwa ni madhubuti ambacho kinaweza kudhibiti vivi haraka. Kama nilivyoelezea, ima wengine wanasema ni ile kukunja kidole na kukunjua, wengine yani almuhimu nilielezea katika darasa iliyotangulia. Tayeb, kwa hiyo hiyo ndio mada yetu ya leo ambayo ni maddu allazimu almukhaffafu alkalimi, ambayo tumesema ni mada ambayo inapatikana pindi inapoanza herufi ya madda, kisha baada ya herufi ya madda ikaja herufi yenye kuwa na sakina kama ilivyokuja katika Qur'ani. Nao ni sehemu mbili tu katika Qur'ani, na zote hizo sehemu mbili zipo katika surati Yunus aya ya 51 vile na aya ya 91 ya surati Yunus. Kwa leo tuishie hapa, tuifuatilie, tuangalie vizuri, tuirejee katika Qur'ani, tuangalie hizo sehemu mbili na tuwasikilize wasomaji wa Qur'ani namna gani wanavyosoma, wale wasomaji wakubwa duniani wenye kutegemewa, namna gani wanavyosoma Qur'ani na namna gani wanavyovuta katika sehemu hizo, ili na wewe uweze kuiga na uweze kuvuta kwa vizuri kabisa kwa kutimiza haraka sita bila kupunguza. Kwa leo niishie hapa, ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.